Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ambayo inahusiana kabisa na kazi niliyokuwa naifanya kabla sijawa mbunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa naomba kuwapongeza viongozi wote ambao wanaiongoza wizara hii, akiwemo waziri ndugu yangu Paul Makonda. Sina mashaka hata kidogo na uwezo wa Paul Makonda, na nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpa nafasi Makonda katika wizara hii inahusiana na michezo, kwa sababu michezo anaijua, na uhakika 100% wizara hii ndio itakuwa wizara bora kuliko wizara zote ambazo zimetangulia huko nyuma. Kiongozi huyu, waziri huyu Paul Makonda anaenda kufanya maajabu katika nchi yetu ya Tanzania. Yapo mambo machache ambayo na mimi nitampa ili aende nayo yaweze kusaidia na kuboresha kazi anayoenda kuifanya. Jambo la kwanza kuhusiana na muziki na wasanii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wasanii wa nchi hii ya Tanzania ni wasanii ambao wanakusanya pesa kidogo sana za mirabaa kuliko zile ambazo walistahili kupata. Sehemu nyingi ambazo walipaswa kupata pesa hawazipati kwa sababu wizara kupitia watu ambao wanafanya makusanyo hawafikii hayo maeneo na zile pesa zinapotea bure. Na hii imepelekea wasanii wamekuwa na hali mbaya sana kiuchumi. Leo hii nikwambie tu Mheshimiwa Waziri, leo hii umetangaza mikopo kwa wasanii. Ukienda kuchungulia pale utagundua kuna wasanii wengi ulitegemea wataenda kuchukua mikopo, lakini wamekosa kwa sababu baadhi ya vigezo wameshindwa kutimiza, ikiwemo nyumba. Mimi nimepata milioni 200, lakini nimeweka gorofa.
Taarifa.